Waziri wa Muungano na Mazingira Seleman Jafo amelipongeza Jeshi la Polisi Mwanza kwa kukamata viroba 40 vya mifuko ya plastiki pamoja na kutaka watu hao kufikishwa mahakamani haraka na kuwataka watu kuacha kucheza na serikali.
Leo hii niwapongeze kwa sababu kazi mlioifanya kama teamwork mkiwa pamoja, mmeweza kukamata mifuko ambayo zaidi ya viroba magunia 40, licha ya yale makatuni mengine yamefungwa maeneo mengine. Hii ni kazi kubwa, na vifungashio hivi manake endapo vingeenda kwa walaji, uchafuzi wa mazingira ungekuwa mkubwa sana. Japo serikali ilitoa katazo la matumizi ya mifuko hii, lakini kunaonekana kuna baadhi ya watu wenye nia mbaya wanaendelea swala zima la uingizaji wa mifuko hii. Na kibaya zaidi, ilitolewa exemption mpaka tarehe 8 mwezi wa 4 ya kwamba wale ambao wote ambao wana changamoto hizo tumalize kabisa by tarehe 8 mwezi wa 4 iwe siku ya mwisho ya utumizi wa mifuko hii. Na mimi siku ya tarehe 8 mwezi wa 4 nilitoa statement ya kwamba maeneo yote hatutaki kuona mifuko ya design hii ikitembea. Lakini kwa bahati mbaya sana tumeona kuna watu wasiokuwa na nia njema wakizidi kuendeleza kuingiza mifuko hii. Kitendo cha mtu huyu mfanyabiashara kuingiza mifuko hii ni kinyume kabisa cha sheria na kanuni zinazoongoza suala zima la usafi wa mazingira kama sheria yetu ya mwaka 2004 ya mazingira inavyoeleza. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana. Sasa kubwa zaidi, nadhani hili liwe funzo, kwa sababu haiwezekani kila siku watu wanaelezwa lakini bado tabia hii inaendelea kuwepo. Niwatake hawa watu kwanza wenye tabia hii, wengine nchi nzima waweze kuona jambo hili unacheza na jambo la hatari kwa sasa. Lakini pili ni vyombo vingine vyote vinahusika. Sasa watu hawa waweze kupelekwa mahakamani haraka iwezekanavyo kwa kadiri ushahidi sasa, kwa sababu ushahidi umeshapatikana, wapelekwe mahakamani. Mimi imani yangu tuone watu hawa wanapelekwa mahakamani, iwe fundisho kubwa sana kwa wengine. Lakini hata hivyo, watu wangu wa NEMC, endeleeni kufanya kazi hii. Nawapongeza sana, mmefanya kazi kubwa sana. Endeleeni kufanya kazi hii, tuweni taarifa, lakini tushirikishe, tuendelee kushirikisha kama tunavyofanya vyombo vyetu vya usalama ambavyo vinatusaidia sana. Mzigo ule pale, bila ya kuwa na ushirikiano wa pamoja upande wa NEMC na vyombo vya usalama tusingeweza kufika hapa. Kwa hiyo afande RPC, nipongeze sana ofisi yako, lakini sasa niwaombe Watanzania wote, tumeeleza jamani, wataocheza na maelekezo ya serikali wanajitafutia hatari. Na mimi naamini mtu huyu alofanya hivi iwe fundisho kwa wengine kwamba wasiwe na tabia hii. Tuchukue hatua kali kwa kadri iwezekanavyo kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, ili mradi watu wengine wajifunze kwamba jambo hili sio jambo la kucheza sana. Tanzania tunataka iendelee kuwa salama. Na mimi naomba niwaambie, kwa vile nimepewa dhamana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushughulikia sehemu ya mazingira na muungano, lakini hususan katika upande wa mazingira, niwaombe sana Watanzania wote waache tabia hii, kwa sababu mimi sitolala. Nitahakikisha maelekezo ya serikali yote yanazingatiwa na wenye kufanya mambo ya hovyo, hakika naomba niwaambie kwamba hawatobaki salama kwa hivi sasa.